Tena tembea pamoja nasi, tumekuambia kwamba vitu ni vingi vipya. Tena sasa hivi unaangalia sasa hii nakupeleka katika inaitwa damu ya samaki, mahali ambako mkulima anaweza kufanya anafugia samaki zake. Jinsi unavyotazama inafanana mawingu, lakini hii ni maji. Naam, jinsi unavyoangalia ukitazama mpaka kule, yote hii ni samaki ambazo zinafanya fanya mambo yake hapa ndani, ziko hii ni bado ni ukulima, ambapo mtazamaji nilikuambia kwamba OTUMAI TV inatembea katika kila sehemu, pembe zote, kona zote, ikiangalia je, changamoto za mkulima ni zipi ama faida za mkulima ni zipi. Jinsi unavyotazama katika eneo hili, tumetoka saizi hapa katika eneo hili, tuko katika eneo bado la Uasin Gishu County. Tumezunguka kabisa na tumeweza kupata kwamba wakulima wanafanya kazi yao vizuri, ambapo pia wewe ukiamua kazi hii unaweza ukaifanya. Kazi hii si ngumu, ni kutengeneza shimo tu ama uchimbe sehemu ambapo utaweza kustore maji yako na yaweza akafanya nini, ukaweza kufugia pale samaki zako. Jinsi unavyotazama kutoka hapa kote mpaka kule, hii ni damu kubwa sana ambapo itaweza kumsaidia kumtolea samaki wengi sana. Kama jinsi unavyotazama samaki hawa hawahitaji vitu mingi sana, but pia na wao wanahitaji kula chakula pia nayo, hiyo ndio ni kama changamoto kwa wewe mkulima. So lazima uweze kutafuta chakula, kwa sababu hakuna mtu yoyote ama kitu chochote kile ambacho kinaishi duniani ambacho kilicho na uhai ambacho kinakosa kula. Hata pia samaki anakula. So jinsi unavyowatazama hapa hivi ni vile bado hawajachangamuka kuweza kutoka ndani. Ungeweza kuwaona wakicheza cheza wakirukaruka, lakini kwa sasa hivi bado wako katika usingizi, wamelala wakisubiri wakati wao wa kuweza kupakuliwa chakula waweze wakula. Ikifika wakati huo, pengine utaweza kuwaona ama utaweza kushuhudia ni vipi samaki hawa wanakuwa wanacheza ama wanafurahia katika maji haya.
Asante Bwana Francis kutufahamisha na kufahamisha mtazamaji kuna ukulima ama kuna ufugaji wa samaki.
Naam.
Ni vipi mtu anafikia kiwango mpaka anavuka samaki? Inatakana eneo gani? Naona hapa kuna bahari ama kuna kitimbwi. Kwa hivyo ni eneo gani ambalo mtu anafaa kufuka samaki?
Naam, kuchimba kidimbwi hiki mtazamaji, sio lazima ni eneo fulani, la hasha, ila wewe mwenyewe unaweza ukahifadhi tu maji. Maji haya ni maji ya kuhifadhi. Utaweza ukachimba kidimbwi ukaelekeza maji yako yote yale, mvua ikinyesha inaingia kule ndani, na hiyo tayari umeandaa nyumba ya samaki.
Kwa hivyo na hii samaki zinatolewa wapi? Kama unafahamu zinatolewa wapi na zinaweza kuwa mtu anaweza anza kufuka kama ngapi hivi, kama vile umefanya uchunguzi wako na kumfahamisha mtazamaji.
Sio kazi ngumu kutafuta samaki hawa mahali ambako wanapatikana. Wanapatikana katika wakulima, kuna wakulima, kuna mahali, kuna sehemu tu mingi ambapo ukitaka samaki hawa uwezi ukawakosa. Wapo ambapo ukihitaji, na samaki hawa si ati kwamba ukitaka kuwafuga lazima ufuge samaki wengi, ni wachache tu. Hata unaweza anza na samaki 10, 20, vile jinsi mfuko wako ulivyotoshana ndivyo unavyoweza kununua na uweze ukaanza maisha yako na samaki katika njia hiyo.
Umesema sasa hivi wamelala na ninaona ni ukweli, kuna wale wanaruka juu na wakirudi chini. Asante. Na nataka kusema tu ya kwamba mtu hawa wanakula nini, wanatumia chakula gani? Sababu kuku tunatoa chakula chake sokoni, madukani, na samaki chakula yake ni gani na inatoka wapi?
Chakula yake ipo na chakula yake ukienda katika makampuni haya useme unataka chakula ya samaki ama kwa Agrovet zipo chakula ya samaki. Ukienda mahali pale ni vile tu unavyoenda kununua samaki chakula ya kuku, pia chakula ya samaki unaipata mahali pale.
O, kwa hivyo na inaweza kuwa aina gani ya chakula? Sababu ndio utauliza tu chakula ya samaki, lakini lazima kuna aina ya chakula ya samaki. Najua kuna samaki wadogo, kuna samaki wakubwa. Kama unaufahamu ni chakula aina gani, kama kuku inakula wimbi na mahindi na vyakula vingine vingi ambavyo vinaundwa katika viwanda tofauti tofauti. Chakula ya kienyeji kidogo tu kwa samaki ni kama gani, alafu wakapata kukula?
Chakula ya kienyeji kwa samaki ni vile vile hata mboga hizi sukuma ukikatakata kwa wingi ukate, alafu uweze kuzitupia pale ndani, samaki ibagui inakula. Pia vile vile pale swali ambalo umeweza kuliuliza ni chakula ipi haswa. Chakula yenyewe inapatikana kwa Agrovet. Ukienda mahali pale unakuta ya kwamba chakula ile pia imesiagwa, ukiangalia aina tofauti na ile ya kuku.
Bali chakula hizi zote ukiziangalia hautaweza kutofautisha, lakini ukimwambia yule mhudumu ya kwamba mimi nataka chakula ya samaki, bila shaka utaweza kuona utofauti.
Nikiangalia area ambayo niko sasa ni area hatari ambayo nimeona hata katika kuingia wameweka vibao vya kuonesha ni area hatari. Ni hatari gani ziko katika area hizi ukiweza kufahamisha mtazamaji, sababu naona hapa mahali nipo siko vizuri sana, niko katika area hatari sana kwa mwanadamu.
Mahali hapa sio mahali ambapo panaruhusiwa kuchezea ovyo ovyo. Mahali hapa ni kidimbwi kimechimbwa, ambapo maji yameweza kuhifadhiwa mahali hapa, na maji haya ukiyachezea bila shaka yataweza kuchukua uhai wako. Hapa hii ni sehemu ambayo imechimbwa, ni chini kabisa na imeweza kuhifadhiwa maji mengi kabisa hapa. Jinsi unavyotazama mpaka kule ni maji mengi. So kwa hivyo hatuwezi ruhusu ama kupenda ama kuruhusu kila mtu yeyote yule kuweza kuingia mahali hapa ama watoto. Maana sisi kuandika vibandiko pale danger, hatari, ni kuonyesha ya kwamba sehemu hii ni hatari. Maanake watoto wapo, watoto wanacheza sehemu zile kule kule kote, lakini mahali hapa hawaruhusiwi kuingia hapa ama kuchezea mahali hapa. Ndio maana ya hilo bandiko la danger.
Oh, nimeuliza swali hilo sababu nimeona mahali hapa pamehifadhiwa zaidi, wamefence, wameweka hali ya usalama. Ni hatari gani katika jamii ama katika watu wa area hii, ama ni nini unafanya ili watu wasifike hapa? Sababu vile umetufahamisha ni hatari kwa watoto, ni hatari hata kwa mtu mzima. Nimeona hata mimi mwenyewe si maji ya kuenda kuchezea pale, ni mahali penye ni hatari. Mnafanya nini kuzuia na kuweka hiyo ulinzi ili isiwe madhara kwa maisha ya binadamu?
Jinsi unavyotazama sehemu yote tumeweza kuweka fence. Fence tumeiweka ili kuzuia hata ukiangalia sehemu zile unaona kuna watu, kuna ng'ombe zile area ile. Yani maana ya kuweka fence ni kuweka umbali. Maana hii fence kuweka inaonyesha ya kwamba sehemu ile ambayo imefensiwa haihitajiki mtu kule ndani. Ndio maana hii fence na kuweka vibandiko hatari, ili we mwenyewe kama hautaona fence hii utaweza kuona kibandiko cha hatari.
Asante. La mwisho kwa watazamaji na kwa wale wanatamani kufuga samaki na tena kwa serikali yetu, neno moja moja tu tukimalizia ni ipi?
Himizo langu kwa mwana OTUMAI TV ambaye siku ya leo anaweza kutazama, mimi ni kumuhimiza ya kwamba kilimo ni kilimo ambacho hakibagui. Usije ukasema kwamba mimi ni specialized wa kulima kilimo fulani, hapana. Ukiangalia hapa, hichi pia ni kilimo ambacho huyu mkulima ameamua kwamba ni kuweka mahali hapa samaki, na akaamua kulima na kuchimba kidimbwi na kuweka maji hapa, kuhifadhi maji hapa ili kuweza kufanya ukulima wa samaki. Na pia vile vile ningependa kuhimiza serikali pia nayo iweze kutujali kama wakulima. Kwa nini nasema hivyo? Wakulima kwa mara mingi wamekuwa wakinyanyasika, na hilo ndilo ombi langu kwa serikali kuu, waweze kushughulika sana na wakulima, kwa sababu mkulima ndiye ambaye ana make sure ya kwamba kila mtu katika taasisi hii yetu ama katika nchi yetu ya Kenya anaweza kuishi katika ustawi. Kwa nini ninasema kwa katika ustawi? Ashibe. Sababu bila mkulima katika eneo hili inakuwa pia ni vigumu. So kwa wewe kuweza kufanya nini? Kuweza kusitiri ama kuweza kupambana na maisha, lazima ule, na ule chakula hiki kinatoka wapi? Shambani. Na nani amekiweka shambani? Ni mkulima bila shaka.
Ya mwisho, asante. La mwisho kabisa bila kusahau, ni nini unatumia kutoa samaki katika kitimbwi hiki? Kuna chombo spesheli za kutoa samaki kama kule Nyanza ama kule Kisumu tunaona kuna boti, kuna vyombo aina mbalimbali vya kutoa samaki, na nikiona maji haya ni mengi sana, lazima kuna vile unaweza ufahamisha mtazamaji njia ya kutoa hawa samaki wakati wanapokuwa tayari.
Bila shaka samaki unapoamua kuiweka ama kuitunza, unakuwa umejua jinsi ya kuweza kufanya nini kuitoa katika maji haya. Samaki hii tunaitumia kwa kutumia neti. Neti tuko nayo refu zaidi, alafu kisha pale chini yake pale tunafunga kitu kizito ambacho kinaweza kikazamia chini kabisa. Alafu mmoja anaweza akasimamia sehemu ile nyingine na mwingine katika sehemu hii nyingine, alafu tuivurute.
Hadi mahali ambako tutaweza kukutania hapa ukingo wake hapa mwisho. Bila shaka tutakapofika mahali hapo tunaweza kuwa tumezivuta samaki nyingi zaidi.
La mwisho na jambo la mwisho.
Jambo la mwisho mimi ni kukuhimiza wewe unayotazama, kilimo ni bora kabisa. Kilimo ni afya pia. Kilimo ni maisha mema kwa wewe na wale ambao uwaleao, ama katika taasisi yetu ama nchi yetu hii ya Kenya. Bila shaka hakuna yule ambaye anatamani kukaa njaa. Bila kilimo utakaa njaa. So endelea kuungana nasi, zidi kusubscribe katika channel yetu ya OTUMAI TV. Utaweza kuona mambo mengi, mambo mapya tumezidi kukuandalia. Karibu sana na ubarikiwe sana.